Ibadallah, salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wakali sana dhidi ya watu wa bid'a na walikuwa na huruma sana kwa Waislamu, na ndiyo maana wakawa ni wenye kuwakataza watu kutokamana na uzushi, bali wakiwaonya kukaa pamoja na uzushi, kukaa pamoja na wazushi wanapozua uzushi wao. Yaqulu Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, la tujalis sahib bid'ah. Al-Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala sema, usikae na mzushi, fa inni akhafu an tanzila alayka al-la'na, mimi nakuogopea isije ikakuteremkia laana. Wako wapi wale wanaosema tutakaa na kupima, kizuri tutabeba na kibaya tutakiwacha? Inni akhafu an tanzila alayka al-la'na. Fudail ibn Iyad akwambia naogopea isije laana ikakuteremkia. Pengine waweza kusema muna dalili gani kwa maneno aliyozungumza Fudail rahimahullah? An Anas radhiyallahu anhu qal ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة فقال, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutaja mji mtukufu wa Madina kisha akasema, man ahdatha fiha hadathan, yoyote atakayezua uzushi katika mji wa Madina. Na hapa wanaovioni wasema umetajwa mji wa Madina kwa sababu ya utukufu wake, lakini hii hukumu yaenea katika sehemu yoyote. Man ahdatha fiha hadathan فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا، رواه الإمام مسلم. Mwenye kuzua uzushi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa alayhi la'natullah, ni juu yake laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usihudhurie vikao vya uzushi kwa sababu kuna mtu afanya naye biashara, waogopa atakupokonya biashara kama hiyo. Ar-Razzaq subhanahu wa ta'ala huwa Allah, mwenye kutoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، بل يستحق لعنة يا الله na malaika na kwa idadi ya watu wote. Mshaona dhambi katika madhambi makubwa, aizungumza kwa ukali Mtume sallallahu alaihi wasallam namna hii, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha tusighurike na watu wa bid'a hata wakiwa ni watu wa ibada nyingi kiasi gani.